Jina la Yesu Kristo libarikiwe. Wasalimu wote ambao mnanifuatilia katika asubuhi ya leo kwenye kipindi chetu cha Morning Light ambacho kinakujeni kutoka hapa Gilgal, na ninayezungumza pamoja na ninyi ni Askofu Eliab Sentozi. Naomba kwanza kabisa niweze kumshukuru Mungu kwa ajili ya kila mmoja wetu ambaye Mungu amemwamsha salama. Neema ya Mungu imekuwa kubwa kwenye maisha yetu na tumeendelea kuwa tukiona wema wa Bwana na uaminifu wa Bwana katika siku zote ambazo tumekuwa tukiendelea kusikia kutoka kwa Bwana katika vipindi hivi vya Morning Light. Na asubuhi ya leo tena tunalo neno la Mungu kutoka katika maandiko yaliyoandikwa kwenye kitabu cha pili cha Wafalme sura ya 4, na mimi nitasoma mstari wa kwanza mpaka mstari wa 3. Kitabu cha pili cha Wafalme sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 3. Katika mstari hii nitayosoma, nitengeneza mfululizo wa jumbe mbili ambazo jumbe moja nitauzungumza siku ya leo na mwingine nitauzungumza kesho. Kwa hiyo nikusihi ya kwamba usikose kufuatilia kesho pia kwa pamoja nami katika mfululizo wa vipindi vya Morning Light. Naomba nisome mstari wa kwanza mpaka wa 3. Basi mwanamke mmoja miongoni mwa wake za wana wa manabii alimlilia Elisha akasema, mtumishi wako mume wangu amekufa, nawe unajua kuwa mtumishi wako alikuwa mcha Bwana, naye aliyemwia amekuja ili ajitwalie wana wangu wawili kuwa watumwa. Mstari wa pili, Elisha akamwambia, nikufanyie nini? Niambie, una kitu gani nyumbani? Akasema, mimi mjakazi wako sina kitu nyumbani ila chupa ya mafuta. Akasema, nenda ukatake vyombo huko nje kwa jirani zako wote, vyombo vitupu, wala usitake vichache. Amen. Ndugu ambao mnaendelea kunifuatilia, naomba niseme na ninyi katika haya maneno ambayo nimeyasoma katika asubuhi ya leo katika kitabu cha pili cha Wafalme sura 4 mstari wa kwanza na wa 3. Jambo ambalo nataka kuzungumza katika siku hii ya leo, nataka kusema kwamba hapo ulipo sio mwisho. Hapo ulipo sio mwisho. Jina la Yesu Kristo libarikiwe. Habari hii najua kila mmoja wetu amekwisha kuisikia, ama kwa kuisoma au kwa kuhubiriwa au kwa kuihubiri yeye mwenyewe. Habari ya mwanamke huyu ambaye alikuwa amefiwa na mume wake, mume ambaye alikuwa ni mmoja wa wana wa manabii, kwa maana kwamba mmoja watu ambao walikuwa wakilelewa na kukuzwa katika huduma ya unabii chini ya nabii Elisha mtumishi wa Bwana. Huyu bwana akafariki, akaacha mjane na watoto wawili, lakini pia akaacha na deni ambalo halijatamkwa ilikuwa ni deni la fedha kiasi gani, lakini akaacha na deni. Lakini pia sio hivyo tu, akaacha pia na chupa ya mafuta au mafuta ambayo wingi wake ulikuwa unatosha kujaza chupa ya mafuta. Jina la Yesu Kristo libarikiwe. Kwa sababu hiyo, bwana huyu baada ya kufa katokea tatizo kwenye familia kwamba lile deni aliloliacha likaanza kuleta shida. Mama huyu akadaiwa kwa nguvu nyingi, na mdai huyu hakuwa mtu mwenye huruma. Hakuzingatia kwamba mwanamke huyu amepata msiba karibuni na hajajipanga kimaisha, na mume wake amefariki akiwa hakuwa na vitu vingi anavyovimiliki. Alikuwa anamiliki chupa ya mafuta ndio iliyokuwepo, Labda na maisha mengine ya kubahatisha ambayo mtu hawezi kuyaita kwamba ni kitu kimo ndani ya nyumba kinachomilikiwa. Jina la Yesu Kristo libarikiwe. Kwa wakati mwanamke huyu tatizo limekuwa kubwa, akaenda kutafuta msaada kwa mchungaji, kwa maana ya yule ambaye alikuwa akilea huduma yao. Hawa watu walikuwa kwenye huduma, alikuwa ni mwana wa manabii. Kwa hiyo mwanamke huyu na mume wake walikuwa kwenye huduma. Sasa huyu aliyekuwa mchungaji wao na mlezi wa huduma yao, baada ya tatizo kuwa kubwa, wakamwendea mwanamke huyu, akamwendea kumweleza tatizo naloipata familia, na yeye kama mlezi wa huduma iwezekana awape dira, awaambie jambo la kufanya, awape uelekeo kwamba wanatokaje kwenye tatizo hilo. Mchungaji yule, au kwa lugha iliyomo kwenye Biblia, nabii yule mtumishi wa Mungu Elisha, kabla hajatoa ufumbuzi akauliza wao kwanza wana nini cha kuanzia. Akamwambia, nikusaidieje? Wewe nyumbani kwako una nini cha kuanzia kutatua hilo tatizo? Mwanamke yule alisema neno ambalo ndilo nataka nilisimamie katika mazungumzo ya asubuhi ya leo. Alisema maneno mawili. La kwanza akasema sina kitu, lakini la pili akasema ila nina chupa ya mafuta. Maneno hayo mawili yana maana zinazopingana. Moja linalosema mimi sina kitu nyumbani linazungumza kwamba hakuna uwezekano wowote wa mimi kuchangia kwenye ufumbuzi wa hili tatizo. Sina jinsi nilionayo mimi kama mimi inaweza kusaidia kwa namna yoyote mimi kuwa na mchango kwenye kufikia ufumbuzi wa hili tatizo. Sina namna ya kuchangia. Kwa lugha nyingine anamwambia Elisha, na kutegemea wewe kwa 100%. Yaani wewe kama na wewe huna namna, basi tumekwisha. Mimi na kutegemea wewe kwa 100%. Binafsi mimi na nyumba yangu sina cha kuchangia katika kufikia ufumbuzi wa hili tatizo. Lakini baadaye akazungumza kitu kingine nacho kinapingana na hicho cha kwanza. Akatumia neno ila. Na mimi nataka tuangalie neno hilo ila. Sina kitu ila. Akishasema ila, maana yake anasema kuna kitu chaweza kufanyika toka kwangu. Mwanzo anasema sina kitu chaweza kufanyika kutokana na mimi, au sina ufumbuzi ninaoweza kabisa kuufikiria. Sina chanzo, sina wazo, sina namna yoyote. Lakini anayefikia anasema ila chupa ya mafuta. Kwa lugha nyingine anapinga lile la kwanza au anafuta lile la kwanza. Anasema nilichosema sasa sitakisimamia. Nilichosema kwanza hakina nguvu sasa. Nina kingine kina nguvu. Nataka kusema kingine na hiki kina nguvu kuliko kile nilichotangulia kusema. Kwa hiki kina uwezo kabisa wa kufuta kile cha kwanza. Kina uwezo wa kuingia mahali ambapo kile cha kwanza nilichosema kilikuwa kimesimama. Tamko langu la kwanza kwa hili la pili ninalosema, lile tamko la kwanza halitakuwa na nguvu sasa. Lile la pili sasa litakuwa na nguvu. Ila nina chupa ya mafuta na Mungu ni mwaminifu.
Mara nyingi tunapokuja na maneno ya kwamba tumekwisha au tumegota, tumefika mwisho, Mungu maneno kama hayo hayafanyii kazi. Anafanyia kazi yale tutakayokuja nayo baada, kama tutaweza kuja nayo. Na ndio maana kufundisha kwamba siku zote usiseme nimefika mwisho. Hapo ulipo sio mwisho. Maana yake nasema mimi sina kitu. Aliyosema yule mama alijirekebisha, alijirudi, akasema hapana, hapo sio mwisho. Na mimi niko hapa asubuhi ya leo kuambia kwamba hapo ulipo sio mwisho. Inawezekana wewe ni miongoni mwa wanawake kama huyu aliyefiwa mume, lakini niko hapa kusema kufiwa mume sio mwisho. Ila sasa kwenye ila ongeza neno mbele yake. Wewe sema neno moja tu, ila, alafu Mungu akupe neema, akupe ufunuo wa jambo la kusema mbele ya hilo neno ila. Kwa kama ni mwanamke mjane unanifuatilia, unaweza kusema mimi nimefiwa mme, ila. Kisha sema ila, maana yake umesema kufiwa mme sio mwisho. Kama ni kijana umefanya mitihani na ukaanguka mitihani yote, ukafeli mitihani yote, sema hivi, nimefeli mitihani yote, ila. Kwenye hilo neno ila ongezea jambo. Maana yake umesema kufeli mitihani sio mwisho. Kuna jambo laweza kuendelea, kuna jambo laweza kufanyika. Pamoja kwamba nimefeli mitihani, ila kufeli mitihani sio mwisho wa mafanikio yangu, sio mwisho wa mustakabali wangu wa mafanikio. Yawezekana ni binti umeachwa au umesalitiwa na mchumba wako. Ulikuwa unalia kabla hujasikiliza ujumbe na uhubiri asubuhi ya leo. Ulikuwa unataka kujiua kwa sababu umeachwa kwa aibu. Ulikuwa unataka kuhama kanisa kwa sababu umeachwa kwa aibu. Lakini chukua ujasiri, sema fulani mchumba wangu ameniacha, ila. Kisha sema ila, maana yake unasema kuachwa na mchumba sio mwisho, kusalitiwa na mchumba sio mwisho. Kuna jambo lingine laweza kuendelea, kuna jambo jema laweza kuendelea. Jina la Yesu libarikiwe. Unawezekana umeharibikiwa biashara, umefilisika kabisa, namna ya kuendelea kuingia kwenye ulimwengu wa kibiashara unaona matumaini yameisha, yamepoteza. Sema hivi, biashara zangu zote zimekufa, zimeharibika zote, sina mtaji tena wa kunirudisha kwenye ulimwengu wa wafanya biashara. Ila, kisha sema ila, maana huko umesema kupoteza mtaji wote sio mwisho. Umesema kuharibikiwa biashara zote sio mwisho. Kama ni mchungaji kama mimi, huduma yako unaona imeenda inashuka. Mwingine amekuja, ulimwamini, lakini ameiba au amechukua umini ambao wewe uliwapata kwa jitihada kubwa, na kanisa limepasuka, watu wameenda, umebaki hakuna lolote. Sema kanisa limeharibika, watu wameenda, ila. Kisha sema ila, kuna jambo jipya litatokea. Umesema hata kama imeenda sio mwisho. Jina la Yesu libarikiwe.
Yawezekana unaumwa, daktari amekwambia kwamba gharama za matibabu yako ni kiwango fulani, na ukijiangalia huna fedha za kumudu hizo gharama za matibabu. Wewe sema ninaumwa au nauguza na gharama za matibabu sina, ila shasema ila, maana yake umesema kuna jambo laweza kuendelea, kuna jambo lingine laweza kufanyika. Kukosa fedha za matibabu ulizoelezwa hospitali sio majibu pekee na sio mwisho kwamba mambo yamekomea hapo. Jina la Yesu libarikiwe. Mwanamke akasema sina kitu nyumbani kwangu, ila aliposema ila, akasema kuna chupa ya mafuta, nina chupa ya mafuta nyumbani. Mtumishi wa Mungu, utafanyaje na chupa ya mafuta? Una kitu kingine ambacho Mungu akiona una imani juu ya hicho, atakitumia hicho, atakuvusha kwa jina la Yesu. Una kipande kidogo cha imani ambacho kimebakia, pamoja na kwamba mambo yote yanaelekea kama yamegota, hicho tu Mungu atakitumia. Inawezekana una kawazo kadogo tu, kawazo hako peke yake. Ukisema sina chochote ila nina wazo, Mungu ataliona hilo wazo, na hilo wazo litaleta maajabu, litafanya matokeo, litafanya mambo makubwa, litakuinua, litakutoa hapo ambapo ulikuwa umetaka kugota, lakini umejirudi ukasema nilikuwa nimeishiwa wazo chochote cha kufanya, ila nina wazo. Jina la Yesu libarikiwe. Hilo tu litatosha, litafanya kitu. Na hiyo ndio kanuni ya kimungu. Niliwahi kuambia siku moja ya kwamba Elisha alikuwa anatafuta wingu, mtumishi akawa kwenda anarudi anasema hakuna wingu. Na kwa kadri ambavyo alisema hakuna wingu, Elisha hakufanya kitu kingine zaidi ya kwenda kumwomba Mungu. Hakusema neno lolote kwa mfalme wala kwa watu wengine wote, maana mtumishi bado anasema hakuna wingu. Lakini mara ya saba aliporudi akasema ni kama bado ni kukavu, ila kuna wingu kama mkono wa mtu. Jina la Yesu libarikiwe. Aliposema ila kuna wingu dogo kama la mkono wa mtu, Elisha akasema tutaanzia hapo. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Hebu mwambie Mungu akupe ufunuo asubuhi ya leo. Ulikuwa umegota, lakini Mungu anakusubiri umwambie pa kuanzia. Usipadharau hapo pa kuanzia. Laweza kuwa tu ni wazo pa kuanzia. Mungu anataka wingu dogo kama mkono wa mtu la kuanzia. Kama Eliya alingoja mtumishi aseme kuna wingu dogo kama mkono wa mtu, ili Eliya aseme tutaanzia na hilo, tutaanzia na hilo, tutaongelea kwenye hilo, tutatamka watamka kimungu kuanzia kwenye hilo, tutaita muujiza kutokea kwenye hilo, tutaita mvua kubwa kuanzia kwenye hilo, tutaleta mambo makubwa, mageuzi makubwa kwenye nchi kuanzia kwenye hilo, kuanzia kwenye hilo. Kuna jambo kubwa linakwenda kutokea. Unacho cha kuanzia, hujafika mwisho bado. Kama ulikuwa unadhani umefika mwisho, hujafika mwisho. Wewe ongeza ila, taanza kuona Roho wa Mungu analeta mwanga mkubwa. Wewe sema ninaumwa ila nitapona. Haleluya. Mungu atatoa njia. Sina fedha ila najua Mungu anajua hali hii, ataingilia kati. Jina la Yesu libarikiwe. Sema ila. Haleluya. Kisha sema ila, kuna jambo litatokea, kuna jambo litaanza kuumbika. Fahamu wako utaanza kuumba jambo, na Mungu ataachilia msaada kwa hilo neno litakaloumbika, kwa hilo wazo litakaloumbika, kwa ajili ya fursa itakaoumbika, kwa ajili ya namna ambavyo Mungu atakufungulia kwamba kilichodhani sicho, kumbe ndicho. Jina la Yesu libarikiwe. Mwanamke alidhani chupa ya mafuta haina jibu, kumbe ina jibu. Na Elisha alimwambia, Sema tuanzie na nini? Akasema hatuna cha kuanzia. Baada akasema hapana, ila kuna chupa. Maana anasema ila kama mtumishi wa Mungu unaweza basi anzia na hii chupa. Sina kitu ila nina chupa ya mafuta. Kama unaweza Elisha, hebu anzia na hiyo. Kama nisaidia, unaweza kuanzia na hii chupa ya mafuta. Jina la Yesu libarikiwe. Nami nataka nikuhubiri asubuhi ya leo kwamba unacho cha kuanzia. Unapo mahali pa kuanzia. Usiseme umefika mwisho. Unapo mahali pa kuanzia kuendelea mbele. Una mahali pa kukanyagia kuendelea mbele. Una mahali pa kushikia kupiga hatua nyingine zaidi. Na Mungu akusaidie katika siku ya leo. Ubarikiwe na Bwana, uwe na siku ya baraka, siku yenye majibu kwa jina la Yesu. Amen. Baba mwaminifu, naomba nikushukuru kwa sababu kuna watu umefungua akili zao, umefungua fahamu zao. Walidhani wamefika mwisho, lakini kumbe hawajafika mwisho. Kuna mahali pa kuendelea. Kuna kitu kidogo wangeanza nacho. Na leo asubuhi ya leo, naomba Roho wa Mungu waonyeshe kwa ufunuo wa neema yako katika jina la Yesu. Baba, naomba nakushukuru. Amen.